Na mbili za kupanda, lakini kwa treni moja maana yake inazunguka mara nne kwa sababu ya speed. Lakini baadaye wananchi ikaonekana kwamba haitoshi, hata sisi tuliona especially siku ya kuanzia siku ya Jumamosi, amini Ijumaa mpaka Jumatatu ni high peak. Na treni zetu zinajaa na watu wanapanda, lakini kuanzia siku ya Jumanne mpaka Alhamisi tuna experience vile ni low peak. Unakuta treni moja inaondoka na watu 300, wakati mwingine 400, mpaka 250, lakini tunaondoa treni. Kwa hiyo sasa anasema tunaongeza. Kuongeza itakuwa ni matakwa ya kuangalia kibiashara. So pamoja na kwamba ni public service, lakini lazima tuendeshe kibiashara. Kama tunaona mahitaji kweli tunahitaji kuongeza train au tunahitaji kureschedule tu train. So unaweza kukuta hata watu wengi wanataka wasafiri saa 7 na sio saa 3. Tutaangalia mahitaji. Lakini mpaka sasa hivi kwa Morogoro na Dar es Salaam hatujapata matatizo makubwa sana. Baada ya kuona treni 4 zinashuka, treni 4 zinapanda. Kwa hiyo kwa ujumla tuna trip kama 8 kwa siku. Na unakuta treni zingine kwa average kama nilivyowaambia kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi, mara nyingi average inakuwa ni watu 400 mpaka 500. Lakini treni ya kuanzia Ijumaa kwa maana ya Friday mpaka Jumatatu average inaenda almost full 100%. Kwa hiyo mnaweza mkaona hiyo katika hali ya kawaida haiindicate kwamba tunaweza tukaongeza. Sasa tumeanza treni ya kutoka Dar es Salaam kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, Dar es Salaam Dodoma. Na yenyewe tumeanza kwa maana mbili zinashuka, mbili zinapanda kama tulivyoanza Morogoro. Tunaangalia experience yetu tulionayo. Tukiona kwamba kuna mahitaji yapo ambayo treni tunaiona kwamba mahitaji yanaweza kuwa makubwa, tutaongeza. Tutashusha 4, tutapandisha 4. Kwa maana ya kwamba serikali imetuwezesha vya kutosha kupitia wizara yetu ya uchukuzi, kwa Mheshimiwa Waziri hapa tuna mabehewa ya kutosha wala Watanzania wasio na nini na wasiwasi na huo, na bado zile za mchongoko zile na zenyewe nafikiri kuanzia mwezi wa 9 tunafanya hizo testing stage, tutaweza tukaanza. Zenyewe zina uwezo mkubwa sana, moja inaweza kuchukua mpaka watu 600 na tunazo zingine karibu 10 hivi zaidi ya watu. Kwa hiyo kwa maana ya kutendea kazi, kwa kweli serikali kupitia wizara yetu hatuna shida hiyo. Tuna shida kuwasikiliza Watanzania wanataka nini, na sisi tutarespond kutokana na hao mahitaji ya kibiashara, lakini sio tu mradi kupeleka treni. La pili, Mheshimiwa Waziri, nimeuliza kuhusu tuna rebrand hiyo. Sasa Madaraka Express, mimi naonyesha kama ni Express. Madaraka Express. Ni majina. Nafikiri kwa treni zetu tunatumia inaenda Dodoma, tunaweza tukarebrand. Lakini sio ni pesa, inaweza ikatokea labda CRDB wanataka tuweke nembo yao, inatulipa pesa, tutaweka. Na mwaka kesho inaweza ikabadilika. Si majina tu. Hata station zetu hizi tumeshakubaliana, ikitokea pengine taasisi inataka kutupa pesa kwa mwaka mzima, tunaweza tukarebrand. So this is purely business. Sasa ya Madaraka Express, lakini nafikiri kuna zile, nafikiri nazungumzia kuhusu EMU zile. Kuna Nyerere Express, kuna Samia Express, kuna Magufuli Express, na zingine zilizozidi kuendelea na zingine zikaendelea kuitwa majina. Zingine zinaweza kuwa na Mbarawa Express pia. Huwezi kujua. Yeah. Lakini yeah, hilo limekaa hivyo kwa maana rebranding. Lakini rebranding kitu ambacho ni muhimu ni service. Express maana yake tu express.
Kumbe vitu tutakuwa tumeshafika huko.
Sasa sijui utauliza watu wa Kenya kama hiyo ni express kweli au ni jina. La pili, Mheshimiwa Waziri, ni kipindi gani tumesave kiasi gani kwa kipindi hiki? Kwa maana ya Mheshimiwa Waziri pia ameleta vizuri sana kwamba unapotumia diesel na unapotumia umeme una save 3 times, yani diesel umeme ni cheaper 3 times ya diesel. Kwa kama natumia shilingi 3, maana yake kwenye umeme tutumie shilingi 1, maana ya consumption ya energy. Kwa hiyo ndio saving, hiyo ndio saving katika mikutano. Lakini kama mtataka namba specific, nafikiri kidogo naweza kuikwambia sana. Kwa sababu tunajua bahati nzuri tuna run treni za diesel kwa maana ya treni yetu ya zamani, lakini tuna run vile treni ya abiria. Kwa hiyo kupata gharama sio tatizo. Changamoto ya mafyekeo. Sasa mafyekeo nafikiri Mheshimiwa Waziri alitoa kidogo. Sasa hii ya mafyekeo. Sasa nafikiri leo Mheshimiwa Waziri pia nilikuwa kwenye TV nilikuwa nauliza kwa nini uswahili na watu wengine si. Sasa kama nchi lazima tukubaliane. Unajua tuko watu wengi, milioni zaidi ya 60. Sema huwa anakuja na fyekeo, Masai anakuja na nini? Na ile kitu yake ya pembeni. Msukuma sisi tunatembea na fimbo. Tunaingia na fimbo. Na sio tuingia na fimbo tuna ng'ombe au na mbuzi. Mwingine watani zangu Wagogo kuku. Wengine zakafika kaingia na fisi vile vile. Sasa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima tuwe na standard fulani. Treni yetu kitu ambacho ni cha msingi sana kwa Tanzania kuelewa, Mheshimiwa Waziri. Unayoiona system hiyo ukiipeleka Marekani bado itabakia treni ya kisasa. Ukiipeleka Europe itabakia treni ya kisasa. Sasa kwa nini unataka tuilani katika hali ya lazima tuwe na standard ya hali fulani. Mafurushi kule, mafyekeo, ile treni ya zamani bado ipo. Kwa mtu akitaka kusafiri kule kidogo tumelegeza hiyo. Lakini tuwe na standard fulani. Na ujue sio kwamba unasafiri peke yako. Kuna watu zaidi ya 1000 mle ndani. Unaingia na kuku inakuwaje? Au unaingia na mafyekeo itakuwaje? Yaani ujali wenzako wanaonaje? Tulichotaka kufanya hapa sio swala la labda la Wizara ya Uchukuzi au TRC, ni swala la sisi wote wa Tanzania kwamba na wewe unamjali mwenzako na sio wewe tu ndio unayesafiri. La lingine Mheshimiwa Waziri ambalo limeulizwa, askari ndio kazi yao hiyo, kulinda kuhakikisha kwamba standard na sio kuruhusu kinyume chake. Tumeshasema kwa mfano watu wanataka kusafiri na silaha, tuna utaratibu wetu wa kuweka zile silaha, watakutana nazo, lakini haturuhusu sehemu ambayo kuna watu zaidi ya 1000 laki mtu anaingia na silaha na hatujui akili yake ikoje. Tunaamini kwamba mtu anayekuwa na silaha ana akili timamu, lakini utimamu wake basi uwe huko na sio kwenye watu. Lingine Mheshimiwa Waziri ambalo limeulizwa ni kuhusu idadi ya wasafiri. Idadi ya wasafiri kwa kweli ni wengi, especially ya Dodoma. Sasa ndio imevunja rekodi kwa sababu tunapozungumza sasa hivi ukiingia kwenye mpaka tiketi za tarehe 1 zimeshajaa. Za 31. Na sasa hivi za jana nilikuwa naambiwa tarehe 1 na zenyewe nafikiri almost zimebakia labda 40%. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Na ujue kwamba kila treni moja inapojaa ya kwenda Dodoma ina watu 1000. Sio chini ya watu 1000. Kwenda na kurudi. Kwa hiyo zinapojaa zote, mbili zinashuka, mbili zinapanda. Maana yake unasafirisha watu sio chini ya watu 3,000 ndani hii ya siku, ambao ni kitu kimoja kizuri sana kwa nchi. Ya kilomita zingine, Mheshimiwa Waziri, nafikiri kimkataba tunategemea kwamba tunaunganisha na Mwanza, kwa maana tutatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza 2047, kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma 27.9. Hiyo ndio kimkataba hapa. Nasema kimkataba kwa maana ya sio sasa hivi. Mambo ya ujenzi yana gharama zake, lakini kwa sasa 27 Mwanza, 28 Kigoma. Kuna swala la miundombinu ambalo limeulizwa na mwenzetu ni kwa walemavu. Nafikiri waandishi wa habari mmeona kule ukipita kule kuna alama zile za ambazo za yellow kwa mtu ambaye ni mlemavu ambao wa kutokuona, akiona ile fimbo yake ile, akiona vile anajua kabisa mwenyewe kwamba hii wala uhitaji hata kushika mkono. Ataenda mpaka kwenye platform. Kwenye platform pale ukiangalia kwa mbele tumeweka, anaweza kaenda mpaka hapo mwishoni. Akisha gusa pale anajua kabisa hapa ni mwisho pa kusubiria. Kwa hiyo tumezingatia, lakini vile kwa wenzetu ambao hawawezi kutembea, tumewekea, ndio maana tuna lifti nyingi za kule. Tuna lifti kama 4 pale tumeweka kwa ajili ya walemavu ambao hawawezi. Ukiingia ndani ya treni zetu ambao mmebahatika kusafiri, kuna sehemu ya kuweka wheelchair kama ni mlemavu labda kutembea anapita kwenye wheelchair. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeconsider walemavu sio tu kwa miundombinu kwa maana ya station, lakini mpaka kwenye station zetu. Nyingine, Mheshimiwa Waziri, nafikiri nimeulizwa na Rajabu, nafikiri ni la kisera zaidi ya swala la mizigo, changamoto ya mzigo. Ya Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tulianza mwanzo, treni yetu itakuwa inaenda mwendo wa kasi sasa, sababu mwendo wetu wa mizigo ndio mwendo wa treni zingine za Afrika. Kwa hiyo ukiangalia average yetu tulisema tungeenda kilomita 120 maximum kwa mzigo, lakini tunaenda kwa kilomita 100, maana yake mzigo wako ukitoka leo ndani ya masaa 12 utakuwa umeshafika Mwanza. Wakati sasa hivi tunatumia mpaka wakati mwingine juma zima tuko njiani. Ndani ya masaa 24 mzigo uko Rwanda.
Kontena inatumiwa mpaka siku 3, 4, 5. Kwa hiyo unaweza kuona efficiency iliyopo ndani ya masaa 72 mzigo uko Lubumbashi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haitakuwa hii, this is the game changer. Unaweza kwamba ujio wa SGR utabadilisha hivi tunavyofanya biashara, jinsi